Na madhabahu zote. Halafu niseme, usije ukafikiria hizi sifa ninazokuambia ni sifa za madhabahu tu ya kawaida. Hata ya Yehova inaua. Nimewafundisha watu, nimewaambia Anania na Safira hawakufia baa. Anania na Safira wamefia wapi? Kanisani, madhabahuni. Na kilichowaua Anania na Safira ni nini? Walichezea komponenti, walichezea kitu kimojawapo kilichopo kwenye nini? Madhabahu. Kwa sababu madhabahu ina sadaka, ina ibada, ina ukuhani. Anania na Safira walipoficha sadaka, walichezea madhabahu. Yaani naomba nirudie tena. Yaani ukizungumza neno madhabahu, ujue umezungumza vitu vitatu kwa pamoja: sadaka, ibada, ukuhani. Walipochezea sadaka, madhabahu iliinuka ikapiga. Ilitumia nguvu yake ya kifo ikaua. Na wahurumia wazee wa kanisa. Na wahurumia watunza hazina na wahasibu wa kanisa. Na wahurumia. Ukichezea hicho kitu kinachoitwa sadaka, utapigwa tu. Yaliyomkuta Anania na Safira yatakukuta tu. Si ninyi mmepewa mamlaka ya kuhesabu sadaka? Si ninyi ndio mnahesabu sadaka? Si nyinyi kamati ya fedha ndio mnajua kupanga mafungu ya fedha? Kwani mchungaji yupo kule fedha zinapotolewa? Of course nawahurumia wachungaji pia. Wakristo wanaletaga sadaka kule, anataka itangazwe. Alafu anavutia hapo. Anapeleka kwenye kujengea nyumba. Ile nyumba unalala unaisikia na kupigia kelele usiku. Jamani, nyumba hii hailaliki. Umejenga na sadaka za madhabahu, utapigwa tu. Mungu aturehemu. Baba yangu mchungaji Minja, nawahurumia. Kwa sababu majaribu ni mengi. Anakuja mtu anakuambia, baba, sadaka yangu ya ujenzi hii. Alafu anakupa hapo milioni 10. Nyumbani sukari hamna. Unafanyaje? Ukichomoa madhabahu inainuka inakupiga. Sijui kama unaelewa. Yaani baba mchungaji, ni mambo magumu sana. Nataka kuwaomba waombaji. Muombaji yoyote lazima awe mtoaji. Narudia tena. Muombaji yoyote lazima ajifunze kutoa sadaka. Tuna shida kubwa baba mchungaji. Tuna waombaji wagumu wa kutoa sadaka kwa sababu hawajui vita ya madhabahu. Vita ya madhabahu inapiganwa na sadaka. Vita ya madhabahu inapiganwa na ibada. Vita ya madhabahu inapiganwa na kutunza ukuhani. Waombaji wetu hawataki kutoa sadaka. Waombaji wetu hawataki kwenda ibadani. Waombaji wetu wanataka waitwe tu kwenye fellowship. Ndio maana wakati mwingine unakaa na mtu mnazungumza, anakwambia mimi na mke wangu siku hizi hatupatani kabisa. Mimi na mke wangu tulianza biashara vizuri, tumeanza kufika mahali mtaji umeongezeka, mke wangu amegombana na mimi, watoto wameanza kuchanganyikiwa. Unagundua huyu anapigwa na madhabahu. Sio kama mke wake hampendi. Mke wako vipi? Anasema tunapendana sana, lakini hatupatani kwenye uchumi. Unajua tayari madhabahu zimeingia zinapiga. Ukishughulika na madhabahu wanarudi pamoja, uchumi unaendelea kwenda juu. Kwa sababu effort zikigawanywa gawanywa tu hizi, sijui effort ni juhudi zikigawanywa gawanywa hamwendi. Mimi najua hicho kitu kwa ndani sana. Najua hicho kitu kwa ndani sana. Kuna wakati mnataka kwenda kama usharika mkuu namna hii, mnaona mnagawanywa gawanywa, ujue kuna madhabahu nyingine imeinuka. Ndio maana Wakristo lazima wajue, na kwa kweli kama kuna kitu Wakristo wanatakiwa kushughulikia ni madhabahu ya Yehova, ili madhabahu ya Yehova iwasaidie watu. Bwana asifiwe. Madhabahu iko hivyo. Umeelewa madhabahu sasa? Mimi muda wangu haunitoshi. Nataka twende tujiulize tunapiganaje vita ya madhabahu. Usichoke kusoma kile kitabu kikubwa kinachoitwa Athari za Madhabahu kwa Mkristo. Ni kinene sana, najua kina tabu sana kukisoma, kinatia kuchosha. Soma kile kitabu. Jiwekee siku hata moja, soma page labda chapter moja, soma umalize.